Wanabunge oye!
Oi.
Wanabunge oye!
Oi.
Mimi jambo ambalo ningependa kuzungumzia leo ni kuhusu ODM.
ODM.
ODM ni chama ambacho kimekuwa na heshima kuu. Ni chama ambacho kilikuwa na structures. Ni chama ambacho ni kikubwa East and Central Africa. Kinakompeiwa only to the ANC of South Africa and CCM of Tanzania. Ningependa kusema hivi, wana ODM, viongozi wa ODM mkiongozwa na youth leader Oburu Odinga, najua mmepeana Wakenya na wana ODM direction, lakini kuna wabunge pale kwa ODM ambapo youth leader Oburu Odinga alisema kwamba they are no longer members of ODM. Wakina Opiyo Wandayi, wakina Oparanya, wakina Mbadi, wakina Joho. You are told now when you took over as CS, you resigned from ODM party, so you don't speak for ODM. Bwana Osotsi alisema kwamba kabla mambo haijaisha walikuwa wamefukuza kwa chama. The process was not completed. Na najua the process was not completed because Baba Raila Amolo Odinga alikuwa mtu wa kusamehe. Wakati Jalango, Elisha Atandi, Tom Ojienda, you betrayed Baba wakati wa maandamano ya sufuria na
Elisha Odhiambo.
Elisha Odhiambo, mlibetray Baba mkaenda State House kabla Baba hajaongea mambo yake. ODM iliwatoa kwa kiti. Leo nimeshangaa Jalango ukitusi matusi mbaya mbaya kwa Osotsi, ukiambia Osotsi kwamba he's a nobody, he's useless, haezi kufanya chochote. Kwanza nikwambie Jalango, wewe mwenyewe unaenda nyumbani kwa sababu kiti cha Lang'ata Eric Omondi ashaapishwa kama jana.
Ukweli.
You did not respect Baba when Baba was alive. Ndo maana jana hata ukienda kule watu walikuangalia tu, ulienda na vijana wako wa Nairobi. ODM kama party, tumeona UDA ishavunjwa. UDA ishavunjwa, tumeona jana Cheruiyot. Tumeona Cheruiyot, tumeona Kimani Ichung'wah, wote kama wamevalia kofia za ODM na wakawa wanapiga mndirimo ya ODM. Tumeona Nakuru leo, tumeona Simba Arati akiwa anavurumusha chungwa, na tunajua ni mambo ya President William Ruto kujaribu kutengeneza nyumba ya ODM. Batosha nikwambie Bwana Rais, tunataka kwamba kama hiyo chama cha ODM unaenda huko na kama hautapigania nafasi, hata wale watu wa ODM wako na heshima zao and they will resist you. There are people there sahi wana ODM wako na wazee ambao wanawaheshimu. Mzee wa kwanza anaitwa Anyang' Nyong'o, kuna mzee anaitwa Orengo, kuna wazee ambao wametembea na baba, wameenda in the trenches na baba. William Ruto, wewe ulishikilia baba 2007, 2008 ulikuwa umemtoka na ukaanza kumtusi. Mimi kabisa mwana William Ruto, my conscience cannot allow me to support you. Vile Ngujiri wa Mungu amesema kwamba if Uhuru Kenyatta ati anatembea na Gachagua, yeye anatoka Jubilee. Hata mimi watu wanasema kama William Ruto ataingia ODM, then kuna group kubwa sana pia itatoka ODM. Naomba mtengeneze chama cha ODM, na chama cha ODM si chama cha Mjaluo. Chama cha ODM ni chama cha kitaifa. Ambia Jalango I respect honorable deputy party leader. Ambia viongozi wa ODM waheshimu the structures. Na mimi naambia Bwana Sifuna, kulingana na heshima umepewa na Oburu Odinga, it's time msimamishe ODM, muende grassroots elections, mtoe viongozi ambao wako loyal to the party so that ODM isimame. Kwa nini? Kwa nini Kasipul kumekuwa na shida kwamba raia ni kama wanataka kuchagua Charles Aroko? Kwa nini? Kwa sababu ODM kuna jambo ambayo haiko sawa. Gavana Wanga amechukua kampeni kama yake na raia wameresist Gavana Wanga.
Watapiga ile inaitwa election ya kuchukia mtu. Watapiga election kama imepigwa New York City. Tunajua New York City kuna election imepigwa. Watu wamechagua Mamdani, Muislamu wa kwanza na immigrant kutoka Uganda, kuwa New York City mayor. Wamepiga against Donald Trump, not Cuomo mwenye alisimama naye. Hata Kasipul Kabondo, if ODM you don't stand firm, muache Gladys Wanga ndiye anakampenia Boyd. Watu wa Homa Bay Kasipul watapiga kura kuchagua Aroko against Gladys Wanga na si against Boyd Were. Na kitu moja ningependa kusema, Bwana Kipchumba Murkomen, mambo yakitendeka huko kwenu Uasin Gishu unakimbia mbio. Kasipul watu wanachinjana, Kasipul watu wanauana. Jana boma ya moja wa vijana watatu wameuliwa. Mbona msipeleke pale security mlinde wa Kenya wa Kasipul kama wa Kenya wengine? Asanteni.
Hiyo ni msimamo ya Jalango. Na Jalango kwanza sijui ni wa wapi. Juu Jalango alituonyesha madharau wakati aliingia MP. Mnavijua vizuri, mlipatia Jalango disciplinary action, disciplinary committee ya ODM ilimuita. Huyo mtu akiongea haongei kama ODM. So huyo mtu hata usikie maneno yake. Huyo mtu kwanza hata yuko kwa kitabu yetu. Huyo tulisahau naye Jalango hata 2027 mali huko hakuna kuru unapewa. Juu ulionyesha madharau, hata saa hii ukijaribu urudi ODM hakuna heshima unaweza pewa ODM. Hakuna kitu unaweza pewa ODM. Sio Raila alikuwa alikufukuza. Hata wale wako ODM, Oburu hawezi kubali ati wewe ukae chini utusi wengine akusikize. Hiyo ni uongo. Wewe tafadhali angalia wale ulishikana nao kina Ochanda, kina Odhiambo, hao ndio angalia mtusiane nao. Wacha kutusi watu wa ODM. Wewe si wa ODM.
Bunge power.
Power.
Power. Bunge power. Power. Langu kwanza nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutufikisha hapa, na pia nimeona Bob Njagi na ule jamaa anaitwa sijui Oyo wameachiliwa na serikali ya Uganda na wamerudi hapa Kenya.
Oyo.
Hapo naweza sema Mungu, naweza tuambia Mungu asante kwa sababu hiyo najua si kazi ya Kasongo, hiyo ni kazi tu ya Mungu. Hiyo si kazi ya serikali. Serikali ingeulizwa ingesema watu tu wakufe. Kwa sababu wamekuwa over 30 days wamefungiwa mahali hatujui ni wapi.
Hajakula 14 days.
Over 30 days. Lakini Mwenyezi Mungu amefanya wakapatikana.
Lima na shosho huko shamba, wacha kukuja kuniambia ati mnataka kuzunguka tu hapa.
Lima huko.
Sasa nilijua hiyo ni ukweli wakati nilitoka hapa nikaenda nyumbani after curfew.
Mnavaa vinguo vinavyoeleweki.
Nikaenda tu hata mimi sijui kijana yangu ako wapi. Kwenda kufungua kwenda kwa.
Leo tunaongelelea.